Welcome back. This is The Breakout Show. And today's episode, if you're just tuning in, today's episode is a special edition. Sometimes ka vijana tunajipatanga kwa situations hard sana that we don't know how to handle them, we don't know how to overcome and move on with life. Kama tu Maria, venye alijipata kwa situation ya kulose dad, kupata ball na baba mtoto kuruka, kustruggle na life, kucater for yeye, mom na mtoi. Maria, hebu tueleze sasa after hiyo part ya kustruggle, uli overcome aje?
One thing, unajua lazima ujipende kwanza. Wakati hata watu wamekureject, ukijireject inakuwa hard kwako sana. Unaweza jifanyia vitu mingi. Lakini kitu yenye ilinisaidia ni kujikubali. Kukubali nimefanya kenye nimefanya. Kujisamehe na kujipenda. Na of course, kama wewe ni a Christian, lazima urepent kwa kenye umefanya.
Yeah.
So, I think kitu ya kwanza nilifanya ni kujisamehe. Ikabidi nikajua siwezi tafuta msaada kwa mwanadamu. Wacha tu nikimbilie Mungu. So, hakuna mtu mwenye that time angenisikiza, lakini kama ningeomba msamaha kwa Mungu, angenisamea because he is a God of second chance kama wenye wanasema. Wanadamu hata kama wako kanisani, kukuelewa itakuwa ngumu sana. Kwanza I'm sorry to say this kwa sababu unakutanga wase wenye wanakukashifu wa kwanza ni hao wenye wako kanisani.
Sana.
In fact, wakati unakosea sana, watu wengi watu wenye wanaweza kuongea sana ni wenye wako hapo ndani. Kwa sababu wanaamini lazima ukae na njia za utakatifu. Lazima ukuwe mtakatifu.
Kama malaika.
Wanasahau hata Biblia yenyewe imesema no one is perfect. Si ni kweli?
Yes, no one is perfect.
So we only try to be as much as tunataka kukua, lakini hii ni mwili pia.
And by God's grace too.
Na wakati na Mungu ni wa rehema sana, kwa sababu nashukuru Mungu kwa sababu si kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza kataa kukuelewa na anaweza kataa kukusamehe, lakini Mungu atakusamea na atakurudisha kwake. Ndio unaona hata wakati kondoo ilikuwa inapotea, walisema ile 100 alienda kutafuta mmoja peke yake.
One, hiyo one yenye ilipotea.
Kwa hivyo huu mmoja ni wa maana sana, na I think Christians wanafaa kukua hivyo.
Yes.
Wakati mtu anakosea, wasikuwa wa kwanza kufukuza mtu.
Judge, yeah.
In fact, kitu wanafaa kufanya ni kuembrace mtu, kumrudisha, kumwambia ulikosea hapa, rudi hapa, fuata sasa, hii ndio njia.
Yes.
Lakini hufai kuambia mtu, ni kama kupush mtu, namwambia sasa toka, tumekufukuza kwa hii kanisa, ya wewe ni mwenye dhambi.
We ni mwenye dhambi, you don't belong with us.
Lakini then unasahau Mungu alikuja kwa watu wenye wako na dhambi.
Exactly.
Unaona?
Yeah.
So I think kama church tumefail kwa sababu iko sometimes tunafukuza watu, unasikia ati kijana amepeana mimba wa kanisa, sasa inabidi kanisa imemtoa. Ni sawa amekosea, lakini akiomba msamaha wakubali tu.
Kama ni Mungu anatusamea, who are you not to forgive?
Yeah. Yeah, true. So kama Mungu anakusamea hata wewe mwenyewe, wewe ni nani usisamee? So
Maria, hebu sasa tuambie uli overcome aje from sasa hiyo situation ya ku struggle na kulea mtoi, uli overcome aje ukajisimamisha na kukua who you are right now?
yeah, ni decision yenye una make kama msichana. Of course, mi kama msichana nili make decision ile unajiambia sasa kuanzia leo wacha niishi maisha ya kuogopa Mungu na kungojea Mungu. Hiyo ndio kitu ya maana. Kuovercome haikuwa easy, but I think kitu niliona nifanye, kama kuna vitu zilikuwa zinatuma ndo nianguke ama nitafute mwanaume, wacha basi nitumie mikono yangu kuzitafuta. Kama ni kazi, niandikwe kazi, nipate ya kushughulikia mtoi, mtoto akule, nipate ya kusaidia mam, nipate ya kusaidia, of course niko na mandugu na niko na sister mwenye ananifuata, nipate hata kuwasaidia. Lakini kama singeweza kufikiria kitu kama hiyo, bado ningemess, ningeenda kutafuta mtu mwingine kwa sababu nahitaji msaada kwa mtu. But sasa nilijua acha nisimame, niogope Mungu, na najua Mungu anaweza provide.
Yes.
Kwa sababu kufika place nimefika si mwanaume, ni Mungu. Na amekuwa akimake sure lazima kuna pesa mtoto ya fee inapatikana, pesa ya nyumba inapatikana, pesa ya kusaidia sis ama bro inapatikana. So ni decision una make, sitafanya hivi, nitafanya hivi, ni life ni yako. Ukitaka kumess nayo ni wewe mwenyewe utamess nayo. Ukitaka ikae vizuri, ukitaka kumaintain maisha yako ikuwe mzuri, ni wewe mwenyewe una make decision. Unaweza nipatia advice, but decision ni mimi nita make.
Yes.
Yeah.
Oh.
So hiyo ndo kitu yenye ilinisaidia nika overcome, ni hiyo kujiaccept mara moja. Kwa sababu kama singejikubali bado ningekaa tu pale pale. Hakuna mtu mwenye angenitoa hapo, jua kukuwa na mtu hata wa kuniambia amka sasa, yenyewe umeanguka sasa, sijui ulikuwa unapata tu watu wanakukashifu. Sasa ni wewe tu mwenyewe ujiite kama mkutano sasa. Jiambia yenyewe watu wamenikataa, sasa mimi mwenyewe je?
Na unajua one thing, ukijikataa, hata mtoto mwenye anakuwa ndani yako ata grow na hiyo rejection spirit. Atakuwa anakataliwa wakati amekuja kwa dunia, anakataliwa na watu.
Yes. Na considering pia alirejectiwa na babake akiwa mdogo, so you're the only hope sasa hapo.
Yeah. Sasa nilikuwa naona nikijikataa, alafu akuja apate vile mimi mwenyewe nimejikataa.
Na sio poa kuleta mtoto kwa hii dunia with so much rejection starting from the parents.
Yeah. Yeah, true.
Yeah.
So but at least saizi Dante amegrow fit, anapendwa na kila mtu, si my directors, managers wangu wote. I think church saizi, yeye ndio kusema, I think watu wanampenda tena sana. Ni mtu mwenye ako na favor.
So Maria, unafanya nini saizi?
Yeah. I'm a full time minister kwa church. Na deal na kuna obvious kuna praises, praise and worship nimeanzisha band. So zinakuwa na coach for now. Kuna integrity, worshipers integrity ni saizi na deal nayo. In fact tulikuwa tuwavi na kesha, lakini corona stories. So tukaachia hapo leo, but tuwa tuna meet now, tuna grow pamoja. So in church nafanya vitu mambo, walikuwa wamenichukua kama secretary. Yeah, so na kuimba. So I'm the leader in Shalom Christian Church.
Interesting.
Yeah.
Tueleze kiasi kuhusu mambo na uimbaji. Uimbaji ilianza, ilikuwa ndani yako, ilikuwa tu inangoja that right time ya kuchipuka, ama cause of what you went through in life ikakumotivate kutoa wimbo? Cause sometimes huwa tunapitia situations in life zenye we don't know how to express it out other than just singing. Yeah.
Yangu nakumbuka mama alikuwa ananiambia nikiwa mtoto, ati nilikuwa nashinda nimesema nataka kuwa mwimbaji. Nikiwa mtoi nilikuwa napenda kuimba sana. Na I think ilianza, unasikia, nikiwa before nipate ball nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Na nilikuwa mtoto na but mimi ni mwalimu. So walimu kama wangekuwa wanakam, kama wako wanakuja, ilikuwa mimi ndio nashikilia Sunday school. So na nilikuwa napenda naongoza, na unakuta ile time unaambia kaeni chini, wewe anza kuimba, tunaenda na laini. So unawafundisha kama mwalimu, unawatolea ushuhuda. So ilikuwa ni kitu ilikuwa ndani yangu. Siwezi sema ati ni kitu nimelearn ama nimekuja kuipenda nikiwa mkubwa. Ni kitu iko ndani yangu mpaka saizi. So I think nilizaliwa nayo. Ni kipawa ambacho nilizaliwa nacho. Yeah.
Interesting.
Yeah.
Unaweza tuimbia kawimbo kamoja? Ka producer wangu atakubali. Anaweza imba. Hebu tuimbie your favorite song yenye umetoa.
Favorite yenye nimetoa.
Yeah.
Acha niimbe yenyewe. Watu sana wanaijua sana. Niguze tena, ni wewe tunategemea. Niguze tena, yangu machozi yapanguze. Tena, ni wewe tunategemea. Niguze tena. Yep.
Uko na goosebumps. Wow, uko na sauti poa sana. Anyways, mi siwezi imba, so acha nisijiaibishe. Maria, nataka uongeleshe watu wawili. One of them, a youth out there mwenye ako kwa situation, not necessarily ball, na sio ati dem peke yake, cause pia majamaa, boy child nowadays, pia wao wanapitianga situations zingine, but mostly sana madem ndio situations zinakuanga tricky kiasi kutoka. So nataka uongeleshe one, a youth out there mwenye ako in a very difficult situation na hajui venye atatokea, kwenye atatokea, hajui aende nani, hajui afanye nini, ana feel to lose hope. Mwingine hata maybe ana plan ku commit suicide. Nataka kumuongelesha. And the second one, awe ni community. Community consists of our parents, the people that we work around with, church, how watu, how they interact, ama how they venye wao huona sisi ka vijana sometimes tukiwa in those difficult situations. Sometimes ni mistakes zetu, cause decisions zetu tumemake zenye zimetuleta kwa that difficult situation. Wana end up kutu reject other than kutu embrace na kutuonyesha like, yes, ulifanya hivi na kumeenda hivi, yalimwagika yazoleki. There's a way tunaweza overcome this together as a family, as a community.
Nataka tu uongeleshe tu those two people. Look kwa your camera.
Ya kenye naweza kwa vijana, si ati ni ball peke yake. Watu wanapitia vitu mingi na wengine home wamekuwa hata ndo tegemeo, but tunajiput in a situations zingine ama una make decisions zingine. Kama msichana unaweza pata maybe a boss, unaona tu ndo anaweza kuwa suluhisho, maybe kujipa mwili wako ati sasa ndo uweze kuprovidea familia yako. So hiyo si suluhisho. But mi kinaambia kijana, tafuta kitu ya kufanya. Mungu amepatia mikono, tumia mikono yako, tafuta job. Kukuwa na mzee wa mtu ama kutafuta mwanaume kama ati ndo suluhisho inaweza kukufail, na pia huwa wana fail watu. So tafuta kitu ya kufanya. Mi nasema tafuta kitu ya kufanya kwa sababu hata mi penye nilifika ilibidi nimetafuta kitu ya kufanya ndo niweze kulisha familia yetu ama kulisha mtoi. Ikifika kwa community, wanze tupende hao vijana. Hawa ndo wa kesho, hawa ndo watawasimamisha kesho. So mi kile naweza waambia, wapende watu, wakikosea wawakubali venye wako. Jaribu kurekebisha mtu instead ya kumfukuza, kwa sababu wakati unamtupa nje anaweza kuwa tena mbaya zaidi, lakini uko na chance ya kumrekebisha na kumrudisha na ajielewe mwenyewe.
Yeah.
Lakini kutupa mtu si suluhisho, kwa sababu pia hata wewe kama mzazi haujatupwa na Mungu. Wakati umekosea utupwi na Mungu. So uko na chance ya kuongelesha mtu na hata kama ni mtoto wako, huwezi tupa mtoto wako wakati anakosea, unakubali amekosea na unamrejesha, anarudi kwako. Same sisi wote, wacha tukue hivyo kama Christians, wacha tufanye matendo ambayo itafurahisha Mungu. Tusifanye tu yani kaa kufake. Wakati unafukuza mtu una fake tu, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka urejeshe huo mtu, usaidie huo mtu, but hajakupatia ile time ati wewe ndio unaweza take ama unaweza chukua moyo wa mtu ama kumaliza mtu umwachilie aanguke venye sasa unafikiria venye anafaa kukaa. But please tuwapende venye tu wako, tuwa accept.
Kwa wazazi.
Yeah, kwa wazazi tafadhali, mtu akianguka amekosea, mkubali tu venye yako, mrekebishe. Alafu tafuta kitu ya kumsaidia kufanya, kwa sababu courses ziko, kuna kama ni wasichana salons ziko, watu wanafanya salon beauty. Tafuta kitu ya kufanya kama wewe ni msichana. Yeah, na I think itakuwa sawa. Wengine niliona kuna churches zimekuja zimefungua hata car wash, wanaamua kusaidia vijana. Yeah, waekeni mahali kapo, at least wanapata kitu ya kufanya, hawatakosea kila wakati. Mtu akiteleza unamkubali, at least unamsamea.
Sio mwisho.
Kuteleza si kuanguka, si ni kweli?
Yeah.
But tuwapatie tu chance ya kuishi kwa hii dunia na Mungu atatubless.
Amen. Amen. Wow. I'm so emotional right now. Anyways, I hope kijana mwenye uko huko hivyo home, wherever you're watching us from, I hope ume learn na ume get, umekuwa advised na umekuwa encouraged that it's not the end. Hata kama umemess, it's not the end. And for our community out there, please tusiwafukuze, msitufukuze, msituite majina, msituonyeshe vidole just because tumemess. We are tomorrow's leaders. So msikatufukuze tafadhali, because mkitufukuza tuta end up tutakuwa worse. Tutakuwa worse. And yet we need you guys to guide us. We need you to embrace us, to give us hope, because at that point tunakuwa tume lose hope kabisa. Tunakuwa, no wonder unaona, no wonder unasikia cases za suicide zina increase day after day, because there are such things. Because sasa community ikikukataa, mkitukataa, mna expect, sorry, sio mna expect. As in, mkitukataa, hatuna anywhere else to go. We just don't find importance ya hii life. Na the best solution ama the way out ni kufanya nini? Commit suicide. And that's not right. So I hope si sote tumekuwa advised na story ya Maria. Ka sasa ka yeye. Sasa niambie ka community inge like kama ange okay, first of all, ka ange abort ama ange commit suicide, hangekuwa hapa kutu encourage, hangekuwa hapa kuongelesha huyo kijana mwenye ako hapo hivyo home anapitia maybe situation kama yake ama even worse kuliko yake, hangekuwa hapa. But by God's grace, because all things Are possible through Christ our Lord. And hata kawe kijana umemess, jikubali, accept. Accepting yourself and accepting that you have made a mistake is one step to healing. And so na hiyo yote, because I know I can go on and on and on, because hii ni topic enye iko na nini sana, enye iko na nguvu sana, because it's what's going on in our generations right now, in our generation right now. These are the things that are going on in our day-to-day lives, and we just need guidance, okay? And so we've come to the end of our episode today. Yeah, that's, I guess, nimekuwa so emotional. Please forgive me. But I have been your host, Esther Gathoni Ndungu, and our guest, Maria. And until then, keep it The Breakout Show, and God bless you.